Halo?
Bosi Idi, mambo vipi?
Ndio boss. Poa kabisa.
Kwema kabisa. Uko ofisini?
Ndio nipo ofisini.
E bana, hapo ofisini kwako kikawaida mtu ambaye anataka kubandika kucha na kuweka rangi ni shilingi ngapi kwa kuanzia?
Kwa kuanzia kubandika na kupaka rangi kuanzia 20,000, 50,000, 70,000, inategemea na kucha, aina za kucha unazozitaka.
Naam. Sawa, bei ya mwisho kabisa ama bei ya juu kabisa hapo ofisini kwako kiwango gani cha pesa?
Hapo inategemea sana mteja, unajua kuna kucha ambazo zipo customized, unajua eh. Kwa za kaja 100,000, 150,000, 200,000, inategemea sasa tume customize vitu gani, stones nini, unanielewa?
Naweza nikapata kucha hapo ambayo nikanunua na kubandika kwa milioni 1?
Hapana.
Hamna. Kiwango cha mwisho ni kiasi gani?
Kwa hiyo unaniuliza hivyo kwanza.
Nataka nifahamu kwa sababu nataka nimlete mteja hapo tujue.
Sasa yani ungekuwa unamleta mzee nafikiri ungefika ofisini ingekuwa ni rahisi sana bro, unajua. Alafu sijajua naongea na nani, yani hapo
Hawa ni wazungu, ni wazungu bwana, lazima tufahamu kidogo Idi.
da, wewe sema tu ndugu yangu.
We ufahamu tena mambo ya mjini hapa, na mimi nataka nipige cha juu, niambie bwana, naweza nikapata kucha ya milioni 1 hapo ofisini kwako?
Ah, bwana ndugu yangu, wewe nyoka tu direct bwana. Sawa bwana, hamna kucha, hakuna kucha mpaka milioni 1, hamna bwana, hatufiki huko, lakini nikipata mteja akajisikia kunilipa hivyo nashukuru. Kuna pia unakuwa na interest, anapenda kitu kizuri, labda anaamua kukupa hapo sawa, lakini hamna kucha ya milioni 1.
Ah, okay sawa. Kwa hapo ofisini kwako wasanii ambao wanakuja hawajawahi kabisa kubandika kucha na kupaka rangi ya 1 million.
Ah, wapo wanakuja wanalipa. Kwani nini? Wapo wanakuja wanalipa boss.
Idi zungumza ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu.
Ah. Sasa lazima nizungumze kivi boss, ndio hivyo. Sina kucha mpaka milioni.
Kwa hiyo mwisho ni 200,000, 100,000 hapo katika ofisi yako.
Ndio 100,000, 70,000, 80,000 kucha. Ndio tunajua uchumi wetu wa Kitanzania bwana. Lakini kutana matajiri wakipenda wakilipa zaidi, alhamdulillah tunashukuru Mungu.
Okay. Na Faymah kaja hapo kwako kaweka kucha milioni 5.
Yaani nilikuwa naenda kwa
Eh?
sawa bosi, sawa sawa.
Amewahi kuja kuweka kucha milioni 5 hapo kwako?
Sawa, naomba tuishie tu hapa shehe wangu.
Atuambie, maana wewe ndio mtu ambaye unamtengeneza kucha.
Ah. Ndio mimi namtengeneza kucha yake, lakini tuishie hapo tu ndugu yangu. Ama jisikia kanilipa, kwani si bosi wangu yule ananilipa kila siku bosi.
Amewahi?
Anaweza akanilipa kila siku.
Amewahi kutengeneza kucha na kubandika hapo milioni 5.
Da. Da, mnanibana mnanigombanisha na watu jamani, wateja wangu wale.
Tukugombanishi, tunataka tufahamu maana kajinasibu kupitia IG yake.
Sasa nataka kujua kwanza naongea na nani kwanza.
Mimi naitwa Ankali Mambi, Pro Max producer kubwa la mambo mengi kutokea WCB.
Nijue kwanza naongea na nani. Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Basi mimi Mungu wangu. Ah, ashawahi kulipa labda tuishie tu hapo.
Mnatuchezea akili sisi nyinyi.
Da, hajai kulipa lakini ndio hivyo mwisho wa siku, lakini sina kucha milioni 5 bro.
Wewe acha uongo bwana, acha uongo. Umesema mwenyewe mwisho ni laki hadi shilingi 70,000.
Mimi sina
Unajua 5 million my brother. 5 million kwa ajili ya kucha na kubandika tu.
matajiri wale sio shida zao ndugu yangu.
Kaka, mimi niseme asante sana.
Matajiri wale.
Asante kwa muda wako.
Asante pia bro.